إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي الكرام، إخوة الإيمان، ما زلنا في سلسلة خطبنا في موضوع الذي بدأناه في الجمع الماضية عن الرزق وأسباب الرزق. أحبتي في الله، majuma yaliyopita tukiwa tumeanza maudhui ambayo inatubainishia riziki na sababu za mwanadamu kukunjuliwa na kufunguliwa milango ya riziki. Ayuha alahibatu fillah, inna min asbab alhusuli wazdiyad arrizq as-sa'yu wal-kaddu fil ard. Ni Muislam kujitahidi katika kuitafuta riziki kwa njia ambazo Allah tabaraka wa taala alizomruhusu na alizoziweka kwa mujibu wa sharia. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah jalla jalaluhu fi surati al-Mulk atuelezea kwamba yeye Allah ndiye ambaye aliyeijalia juu ya waja wake akaifanya ardhi ni yenye kunyenyekea, akaijalia ardhi tuweze kuishi juu ya ardhi na tutembee juu ya ardhi na tutafute riziki, tulime na mambo mengineyo. Famshu fi manakibiha, tembeeni kwenye pembezoni za ardhi, sehemu mbalimbali ya ardhi. Wakulu min rizqihi, na mule kutokamana na riziki ya Allah aliyoijalia ndani ya ardhi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha ya kwamba kwake yeye ndiyo tutaregea na kwake tutahuishwa na kubaidhiwa, wa ilayhi an-nushur. Ahbabi fillah, وقال تعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Itakapomalizika sala, ay salat aljumaa, na hata sala nyinginezo, japokuwa aya ilikuwa fi sadadiha تتكلم عن صلاة الجمعة: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ثم قال: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Allah jalla jalaluhu atuambia ya kwamba itakapomalizika sala, mushamaliza kusali, fantashiru fil ard, mutapakae kwenye ardh, musambae katika ardh na mutafute miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala au fadhila zake jalla jalaluhu. Wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun, na mumtaji Allah kwa wingi ili mupate kufaulu. Ayuha alahibatu fillah, amepokea Anas radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal: ma min muslimin yaghrizu gharza au yazra'u zar'a fayakulu minhu tayrun au insan au bahimatun illa kana lahu bihi sadaqa. Sema Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna Muislamu yoyote ambaye atakayelima kilimo au akapanda mti wowote au akapanda mmea ule au riziki hiyo iliwe na mwanadamu au mnyama au ndege, illa Allah subhanahu wa ta'ala humuandikia sadaka kwa riziki hiyo ambayo imeliwa na mwanadamu au hayawan au tayrun. Ayuha alahibatu fillah, na huku kuitafuta riziki na kuiendea riziki, wa hadha as-sa'yu la yunafi at-tawakkul abada, huku kuiendea mbio na kuitafuta riziki haipingani na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu at-tawakkul ayuha al-ahibba ni kumtegemea Allah ma akhdhi al-asbab, al-i'timadu ala Allah ma akhdhi al-asbab. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, au kama qala ahadu as-salaf, القلب يتوكل والجوارح تعمل وهذا من بذل الأسباب. Moyo unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na viungo navyo vinafanya kazi. Ikiwa ni mkulima analima, ikiwa ni mvuvi anakwenda baharini anavua, ikiwa ni mwalimu anaenda anasomesha. Kila mmoja huendea mbio kwa ile mihna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa. Fanyi biashara akafanya biashara yake, wala haipingani na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alqalbu yatawakkal waljawarihu ta'mal wa hadha min badhli alasbab, na hilo ni katika kutumia na kutekeleza asbab. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala: تغرب عن الأوطان في طلب العلا وسافر ففي الأسفار خمس فوائد: تفرج هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجد. الإمام مالك رحمه الله تعالى أسمى تغرب عن الأوطان في طلب العلا, toka uwe mgeni uwe gharib katika kutafuta mambo ya juu, daraja za hali ya juu, fi talabi alula wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi, na usafiri kwa sababu katika safari kuna faida tano. Jambo la kwanza alilolitaja tafarruju hammin, ni mtu kuondolewa na hamu na dhiki, waktisabi maisha, na kupata maisha, kutuma na kutafuta uhayat, wa ilmun, na kupata ilmu na adabu, wa suhbatu majidi, na kusuhubiana na watu ambao ni wazuri na watu wema, ukajuana na watu mbalimbali. Ma fil maqami dhi ilmin wa dhi adabin min rahati fada'i al-awtana waqtarib. Na yeye ndiye aliyesema maneno hayo al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ma fi al-maqami dhi ilmin wa dhi adabin min rahati fada'i al-awtana waqtarib, safir tajidu 'iwadan 'amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-'ishi fi an-nasabi, inni ra'aytu uqufa al-ma'a yafsuduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatib, wal asadu lawla firaqu al-ghaba maftaras was-sahmu lawla firaqu al-qaws lam yasib, in tagharraba hadha 'azza matlabuhu wa in tagharraba dhaka 'azzuka adh-dhahabi, la khayra fi rajulin yamshi bila adabin walau labisa al-harir wa yamshi fawqa adh-dhahabi, laysa al-gharibu gharib ash-sham wal-yamani, inna al-ghariba gharib al-ilm wal-adabi, laysa al-yatimu alladhi qad mata waliduhu bal al-yatimu yatim al-ilm wal-adabi, man kana muftakhiran bil mali wan-nasabi fa innama fakhruna al-ilmu wal-adab. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala huwa al-qailu li hadhihi al-abyat, akihimiza watu kusafiri, watu kuenda sehemu mbalimbali, na kuna fawaida nyingi ikiwemo ilmu wa ghairi dhalik. Ayuha al-ahibatu fillah, min asbabi izdiyadi ar-rizq wa husulihi wa barakatihi, miongoni mwa sababu za Muislamu kukunjuliwa riziki yake na kufunguliwa na kubarikiwa, at-tawakkulu ala Allah wahdah, ni kumtegemea Allah, ni kuamini ya kwamba al-arzaq biyadi Allah azza wa jal, riziki ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma akhdhi al-asbab, pamoja ya kushikamana na zile sababu ambazo zinamfanya mwanadamu apate riziki. Lima saha inda Tirmidhi an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala, kwa hadithi ambayo imesihi katika Jami' ya Imam Tirmidhi kutoka kwa Umar, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, lau mungelikuwa nyinyi enyi wanadamu mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kiuhakika, ay munaamini ya kwamba riziki biyadillahi azza wa jal, na mukachukua asbab, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angeliwaruzuku kama anavyoruzuku ndege. Ndege hurauka akiwa ana njaa, azunguka, baadaye huku akiregea tayari ameshiba. Ayuha almu'minuna ibadallah, والمراد بالتوكل على الله أي الاعتماد على الله كفاية وحسب في جلب المنافع ودفع المضار. Kumtegemea Allah jalla jalaluhu ni kuegemeza moyo wako billahi azza wa jal, ya kwamba riziki inatoka kwake subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah anakutosheleza pekee katika kuleta manfaa na kuondolea madhara. Idh tawakkala ibnu adam, idha tawakkala ibnu adam ala rabbih wa sadaqa fi tawakkulihi kafahu Allah ma ahammahu, kama qala subhanahu wa ta'ala, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah likulli shay'in qadara. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah jalla jalaluhu pindi mja wake atakapomtegemea kwa moyo wake na akachukua asbab na akawa ni mkweli fi tawakkulihi ala Allah, Allah humtosheleza na yale ambayo yaliyomtia dhiki, yakiwemo ni hofu au uoga au ni qillatu arrizq, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ndani ya Qur'an, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote ambaye atakayemtegemea Allah, Allah ndiye atakayemtosheleza, ay kafihi subhanahu wa ta'ala. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah likulli shay'in qadara, Allah amejalia kila kitu makadirio subhanahu wa ta'ala. Fa'ala al-ibad alla yatlubu ar-rizqa illa min Allah subhanahu wa ta'ala, waja inawalazimu wasitafute riziki illa kwa Allah, wayabdhulu Al-asbab allati yassaraha Allah wa abahaha, na watumie zile sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozisahilisha na akazihalalisha. Qala Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Wa qala Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuha ar-rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Allah jalla jalaluhu katika hizi aya mbili anatuhimiza juu ya kula riziki ambazo ni nzuri, ni za halal alizoturuzukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi ya kwamba sisi waja wake tutakaposimamisha sala na kuamrishana sisi na familia zetu juu ya kusimamisha sala, Allah atatutosheleza na arzaq. Qala Subhanahu wa Ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salat was-sabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wa iyyahum wal 'aqibatu littaqwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amrisha ahli zako na sala na uwasubirishe juu ya sala na wao wasubirishane juu ya kusimamisha sala. Hatu ndio ambao tunaowaruzukia. Waqala ta'ala, inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Waqala, wala taqtulu awladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Allah jalla jalaluhu ndiye anayekunjua riziki na anambarikia mtu na anamfungulia yule anayemtaka riziki. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, innahu kana biibadihi khabiran basira. Kisha akatukataza suala la kuua watoto, iwe wamezaliwa au bado hawajazaliwa, kwa kuogopa kuangalia, kuogopa umaskini, kama vile ambavyo wengi katika jamii leo huwa wanaweka vipimo maalum za kuzaa watoto. Akishazaa wawili au watatu akwambia tosha hawa, Allah anipe uwezo niwaangalie hawa. Nani ambaye anayekujalia wewe kuangalia huyo mmoja au wawili mpaka ukate tamaa ya kwamba Allah ukiwa na watano au sita hata watazama? La shaka jambo hili ni kabira min kabairi dhunub, na anayefanya jambo hilo anazingatiwa ya kwamba ameiua nafsi. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq. Al-arzaqu biyadi Allah azza wa jal, riziki zimetokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al-ayati wal hikma. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum.
Hii ni An-Nisaa TV.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ayuha almu'minuna ibadallah, miongoni mwa asbab za Muislamu kufunguliwa na kubarikiwa katika riziki zake, alistighfaru wa tauba, ni kuleta istighfari kwa wingi na kutubia kwa yale madhambi ambayo mwanadamu huenda ameteleza, yawe ni katika madhambi makubwa au ni katika madhambi madogo. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala akimuelezea mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam, pale Nuh alipoita watu wake akisema, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Nuh alayhi salatu wassalam aliita watu wake akawaambia, muombeni Mola wenu msamaha, muombeni Mola wenu maghfira, kisha mutubie kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Allah jalla jalaluhu, mukiendelea kufanya jambo hilo, yursilis samaa alaykum midrara, atawateremshieni kutoka juu mvua nyingi, na awaruzukieni na awajalie nguvu Zaidi au awaongezeni nguvu kwenye zile nguvu mlizonazo. Wala tatawallaw mujrimin. Kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nuh qal jalla jalaluhu faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم la tarjuna lillahi waqara وقد خلقكم أطوارا. Nuh alayhi salatu wassalam akihimiza watu wake walete istighfar, kisha akawatajia baadhi ya awaid na nataij ambazo zinazopatikana kwa yule anayeleta istighfar. Yursili samaa alaykum midrara, Allah atawateremshieni mvua, na Allah subhanahu wa ta'ala wayumdidukum biamwalin wa banin, atawaongezeeni na kuwaruzukieni mali na watoto, wayaj'al lakum anhara, na atawajalia mito Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, kuna bwana mmoja alikuja kwa Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala akilalamikia ukame, akamwambia alaikum bil istighfar. Na mwingine alimjia akilalamika ya kwamba ameoa miaka mingi hajapata mtoto, kala alaika bil istighfar, akamwambia jilazimishe na kuleta istighfar. Na wengine wakaleta mashtaka ya tabu ya njaa na tabu ya mvua, akawaambia alaikum bil istighfar. Wanafunzi wakamuuliza, kwa nini, mbona kila mmoja unamwambia alaika bil istighfar? Akawasomea aya hii ambayo tumeisoma kabla qalil, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ayuha almu'minuna ibadallah, miongoni mwa asbab wa muislamu au mwanadamu kuongezewa riziki, atafarrughu lilibada, ni kujishughulisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Maa alasaf, leo wingi wa wanadamu wanaenda mbio kutafuta riziki na wakaijalia ibada ni second option, ni jambo la pili, ilhali lau mwanadamu akajishughulisha zaidi, akajipea faragha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah takaffala lahu birrizqi, Allah ametoa ahadi ya kumruzukia. Amepokea Ma'qal ibn Yasar radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ambayo iko katika Mustadrak lilhakim, an Ma'qal ibn Yasar radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu tabaraka wa ta'ala ya ibn Adam tafarragh liibadati amla'u qalbaka ghina wa amla'u yadayka rizqa ya ibn Adam la tabaad minni la tabaad minni la tabaad minni faamla'u qalbaka faqra wa amla'u yadayka shughla. Asema Allah tabaraka wa taala akimkhutubia mwanadamu, amwambia ewe ibn Adam, shughulika na kuniabudu mimi, nitaujaza moyo wako qanaa, ay utajiri. Hiya alqanaatu fahfadhuha takun malika, hiya alqanaatu fahfadhuha takun malika, انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راها إلا القطن والكفن. تفرغ لعبادتي, jishughulishe na ibada yangu, amlau qalbaka ghina, nitaujaza moyo wako ghina, ay qanaa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba laysa alghina an kathrati al-arad lakin alghina ghina an-nafs, si utajiri kumiliki vitu na mali na vitu mbalimbali, bali utajiri ni utajiri wa nafsi. Waqala wa amla'u yadayka rizqa, na nitaijaza mikono yako riziki. Ewe mwanadamu, usiwe mbali nami, nikaujaza moyo wako fukara na nikaijaza mikono yako shughuli. Waqala subhanahu wa ta'ala wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sikuumba majini wala binadamu illa waniabudu mimi, sitaki kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Allah ndiye Razzaq dhul quwwati almatin. Naam ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Razzaq. Lau utamtegemea yeye, basi Allah amejalia ya kwamba riziki yake na khazaini ya riziki yake haijai.
Waqala subhanahu wa ta'ala, Allah ndani ya Quran pale ambapo Ibrahima alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam amemwacha mkewe na akaacha mtoto wake katika jangwa ambalo halina mimea wala hakuna maji wala hakuna chakula. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yarshudun. Ibrahim alayhi salatu wassalam alimtegemea Allah na mkewe naye alimtegemea Allah. Alipomuuliza mumewe nasi, watu wawe pembezoni mwa ardhi wanaizunguka nasi na kuitembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akawaombea dua, au Ibrahim akawaombea dua, warzuquhum min ath-thamarat la'allahum yarshudun. Allah waruzuku katika matunda na vyakula ili wapate. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akawajalia wakapata hidayah, wakaongoka, wakabaki katika iman hatta yalqaka yawm alqiyama. Ayuha almu'minuna ibadallah, tumtegemee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuendelee kutafuta asbab za arzaqi kwa Allah subhanahu, kutafuta asbab za arzaqi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulete istighfari kwa wingi, kwa sababu haya na mengineyo ni miongoni mwa sababu ya mwanadamu kupewa na kufunguliwa milango ya riziki, ya mwanadamu kupewa na kufunguliwa milango ya riziki. Allahumma altufina fima darat almaqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur almustad'afina fi Filastin, Allahumma ansur almustad'afina fi Filastin, Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim ya rabbal alamin. Allahumma ighfir الموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، kama tulivyokuwa tumetangaza ya kwamba khutba ya leo ilikuwa ni ya Sheikh Abdul Hadi Al-Umairi ambaye ni mudarris, mwalimu katika Maahad Al-Haram Al-Makki na ana kiti cha fatwa katika msikiti wa Makka, lakini usafiri au ndege ilichelewa. Kwa hivyo Sheikh yuko Nairobi na biidhnillah taala ataingia usiku biidhnillah al-Karim, lakini daura kesho biidhnillah taala itaanza kama tulivyotangazia, na daura ya wanaume itakuwa hapa msikitini kesho, ama Jumapili itakuwa Al-Azhar, na siku zilizobakia itakuwa hapa hapa baada al-asri. Na vile vile kutakuwa na daura ya kina mama ambayo itakuwa Masjid Nahar Al-Umairi Mshomoroni biidhnillah al-Karim, kando na baadhi za mihadhara ambayo shekhe muda atakaokuwa na sisi basi atakuwa ni yenye kuitoa. Tuomba hudhuri tuweze kuhudhuria ili tuweze kunufaika. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
Hii ni An-Nisaa TV.